Akatuangalia akatuambia, nilikuja na nyinyi wa nini?
Mm.
Mnisaidii kazi. So sisi tunaenda tunahudumia wale wenye wako kule chini, wale watoto, tunafurahia. Kwanza ukianza kukemea pepo uone inakutii inaenda, unafurahi.
Eh, inaenda
Shindo hii ni gani? Unajua sasa hatuna hiyo. Sasa little did I know. Sasa wakati tumemaliza kule, tumerudi nyumbani.
Mm.
I remember sasa ikafika pahali nikaambia sasa nikasema acha niende nikapumzike in my room. Alafu ikifika wakati wa sapa waniite, mimi wacha nikwambie, nilienda nikajiekelea hivi kwa kitanda.
Eh.
Nilikuwa nasikia nikaa ninaingizwa mavitu kwa kichwa.
Hiyo ni the same day mmefika. Eh.
Kumbe nikaa nimefuatwa.
Eh. Eh.
Nasikiza nashindwa ni nini, naamuka na nikiamuka, yani nikirudi nasikia niko sawa.
Mm.
Lakini nikienda kufunga hivi macho nasikia tena mavitu nimeanza kuingizwa mavitu, nasikia ai, nashindwa ni nini, naamka. Ai, nikasikia hapa ni kama siko sawa. So ikafika pale nikakuja sasa nikasikia nimegongea mlango nikuje nikule sapa.
Mm. Mm.
Tena kwenda kuamuka ati naenda naona ndio ile mlango lakini naenda hivi. Hii nisikia nimezungushwa, nikapigishwa chini. Pia.
Hello family, thank you so much for joining us once again. This is Empowered by Grace and I'm your host, Steve Warambo. I appreciate you for your support. Thank you so much for always following the episodes that we've been putting out there. Thank you for always commenting and sending us feedback. We appreciate your input. We appreciate your feedback. May the Lord bless you and reward you in Jesus' name. So once again, we are honored and blessed this evening to have this episode. And this is due to public demand. You know, there are people who had the guest that I'm having today, we've had him before in the show. And due to public demand, we'll be having episode 2 today with him. He was a blessing to us in the first episode, and I believe even today, God is going to use him to be a blessing to you. God is going to use him to speak to you, to speak into your life, and impart you positively in Jesus' name. So this is none other than Pastor Victor Kihoti. Karibu sana.
Asante sana.
Thank you so much for coming once again.
Thank you, thank you.
Na nashukuru Mungu kwamba we had the first episode and today we are on episode 2. By the way, if you have not watched the first episode, you can go there, have a look at it, and then come back and watch this episode 2, and it is going to be a blessing to you. Karibu sana, Pastor.
Asante.
How have you been?
I've been well. I thank God.
Mm. Mm.
Kwanza ni kusema asante for having me again.
Yeah. Mm.
And I want to also to thank God for this opportunity.
Mm.
Kwa sababu the first episode niliona ilibariki watu wengi.
Mm. Mm.
Watu wengi walihudumiwa.
Mm.
And that can only be God.
Mm.
Ukiona Mungu anahudumia watu wengi kwa sababu ya maisha ya mtu, kumaanisha kwamba kuna kusudi.
Yeah. Mm.
And hata ilinifungua macho kuona kwamba kuna yale Mungu anatenda kupitia this show, and it is encouraging.
Yeah. Mm.
So na pia nataka kukuhimiza kwamba endelea kuinterview watu, wale ambao wako na kitu ambao wanaweza impact kwa watu, na maisha ya watu wengi itabadilika kwa utukufu wa Bwana.
Mm. Mm. Amen. Amen.
So asante sana kwa kunikaribisha.
Glory to God.
Amen.
Tangia hiyo time umekuwa na watu ambao wame reach out from the testimony.
Yeah.
Mm.
In fact, even the times tumekuwa tukienda missions, kuna watu wengi wamekuwa wakiniambia, hata some of them walikuwa wanachukua hiyo recording yenyewe wanaenda wanasikiza na hata praise and worshipers wao, unaona.
Mm. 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 Ah, yeah.
Yaani imekuwa very impactful.
Ah.
In fact, imeenda hata beyond my mind. Sikuwa nadhania ati inaweza kuwa baraka kwa watu wengi hivyo.
Mm. Mm.
Na ikanifanya nione hata these interviews in another dimension.
Mm. Mm.
Nikaona kwamba Mungu anaweza tumia kitu ambacho kinakaa kana kwamba, in fact mimi sikudhania kitu inakaa kana kwamba maybe haikai kaa ni serious sana mala, lakini unakuta Mungu kumbe ina impact watu wengi, nabadilisha maisha ya watu wengi.
Mm. Mm.
And I think even Mungu atusaidie tu tuweze ku even more intentional wakati ambapo tunafanya jambo kama hili, kwa sababu utakuta inasaidia watu wengi sana ambao wanaweza kutufuata.
Mm. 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 Yeah. Amen.
Yeah.
And on that note, by the way, kama hauja subscribe, do well to subscribe so that every time we put out content, you'll get notified. Subscribe and also press the notification button so that anytime tunaweka content, You'll be notified. And I believe every episode is a blessing. There is a target audience ambao Mungu ako nayo in mind. So anytime unaona we have someone on set, we are having them on set kwa sababu Mungu ame ordain that they will speak to lives out there to the glory of God in Jesus' name. So Pastor Victor, let us pick it up from where we stopped last time.
Okay.
Najua kwamba we did not have enough time to talk on everything. We were not able to address everything. But this episode we are going to look at some of the areas where maybe we feel like we need to address.
Okay.
We may not be able to cover everything, lakini we will try as much as we can to address.
Okay.
Kwa sababu pia from the feedback that we got, there are questions that people are asking, and that is what now informs this episode too.
Okay.
So kwa ministry, of course, ulituambia how now you came to Christ. But sasa there's a journey now from coming to Christ and getting into ministry. Because kuna watu wenye maybe mtu ako home anasema, the moment nimepatia Yesu Kristo maisha yangu, kila kitu inakuwa nywee, mi naingia kwa ministry, mambo inakuwa nywee. Is that the case?
It's not the case. Ministry si rahisi vile. Na wakati ambapo mtu ameokoka, sasa umejoin kanisa, kuna need kukuwa na progress ama growth. Haufai tu kujoin kanisa umeenda umekuwa mshirika mzuri tu na kama mahala pale. Because I think hata ukiwa na mtu akiwa na watoto kwake au watoto, kuna ile vile ambavyo anagrow, itafika pahali ambapo utapea hata watoto majukumu. Ndio ni watoto wako, kuna mahali maybe unaweza kosa kuwapea majukumu kwa sababu hawako responsible, lakini wakati ambapo wamekuwa wamekomaa, unaanza kuwapea majukumu. So the same thing, hata wakati ambapo mtu ameokoka sasa umejoin kanisa, kunatakikana uanze kugrow na ifike pahali penye hata Mungu atakutumia kuanza kuserve wengine. So I think that is very important. Wakati ambapo umeokoka, umekuwa kanisani, umefunzwa, umepitia discipleship, sasa unafaa kuanza sasa kuaminika, kutumikia pia wale watu wengine.
Yeah.
So unakuwa na hiyo, lazima tena ujue ni upande gani unasikia Mungu anakuongoza, anakuelekeza umtumikie Mungu. Kuna wale utasikia kana kwamba umekuwa uko kwa praise and worship, wengine uko kwa ushering, wengine uko kwa security. Na pia hiyo yote huwa inaendana na maybe vile vipawa uko navyo. Kuna wale ndio wataongeleshwa na Mungu, wataongozwa na Mungu, ingia department fulani. Lakini kuna wale pia mtu anasikia iko gifted in an area, na unajua pia gift ni Mungu anaweka. So wakati ambapo unasikia you are gifted in a such an area na unasikia that is where na kuna kwingine hata unasikia uko na hiyo passion ya kufanya jambo fulani. Ukifuata hivyo na uanze kutumikia Mungu mahala pale, Mungu anapata nafasi ya kwanza. Kuna mahubiri nimeisikia mtumishi wa Mungu Apostle akihubiri kuhusu seedbed ministry.
Yeah.
Hiyo ni kama unawekwa kwa seedbed. Sasa unaanza kukulia mahala pale, na itakusaidia sana wakati ambapo Mungu pia atataka kukufikisha katika destiny yako. At least sasa ukiwa hapo kwa seedbed utakuwa na a good environment ya kuweza kukuza hicho kipawa chako hadi wakati ambapo sasa itafika pahali Mungu akutoe kwa hiyo seedbed, akuestablish mahali pale ambapo anataka ukue. Kwa hivyo ni vizuri sana usikae tu kanisani. Kama umeokoka, vizuri utafute mahali ambapo unaweza tumikia Mungu, mahali ambapo unasikia unaweza kuwa baraka kwa watu.
Yeah.
Yeah.
Sasa for you, how did you get to know that I'm supposed to be in the worship ministry?
For me, nilikuwa napenda uimbaji hata kabla niokoke, even though kama vile nilikuwa nimesema awali in the other interview, sikuwa napenda sana mambo ya kwaya na nini, because nilikuwa na ile perception ukwaya inakaa ya watu haikai vizuri, yani nilikuwa napenda mambo ya rap na nini na nini, lakini sasa unajua after kuokoka kuna vile ambavyo unaanza kukua matured, unaona kumaanisha hicho kipawa cha uimbaji kilikuwa ndani.
Watoto.
So wakati ambapo nilijoin kanisa, that is the first place nilisikia naweza at least naweza serve Mungu, na nikajoin, niliingia katika kwaya. By then sikuingia praise and worship. Kwa kanisa ambayo nilienda kulikuwa na kwaya na kulikuwa na praise and worship. So niliingia kwa kwaya, na kwa kwaya niliingia pia juu nilikuwa ninajua sikuwa ule mtu mjasiri sana, nilikuwa kwa somehow shy kama hiyo. So nilikuwa nataka nijifiche kwa watu Watu wasikiage tu sauti nikiwa kwa umati.
Mm. Oh, kwaya unakaa huko nyuma, unasimama nyuma. Eh.
Na tena hata sikuwa nimezoea sana kusimama mbele ya watu wengi ile.
Mm.
Alafu unajua tena watu sasa hizo una imagine watu ambao wameokoka ni watu serious.
Mm.
Na sasa kule maybe wakati kabla sijaokoka, unajua hata ukifanya rap unafanya kwa watu wa mzaha tu. Sasa hata hakuna ile sasa ati kuogopa sana, lakini sasa hapo kwa kanisani lazima ukuwe serious.
Mm. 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 Mm.
Watu wameokoka sasa. Kwa napenda, in fact hata nilikuwa napenda hata kwa hiyo kwa kukaa nyuma.
Mm. Ah.
Pale nyuma.
Mm.
So watu tu wanasikia nikitoa. In fact watu walikuwa wanasema nina sauti nzuri.
Eh.
Na hizo comments zilinifanya hata nikaweza kuona, oh, okay.
Mm.
So after, I think after some time ndio nikafikia na Bethesda naweza join praise team.
Mm.
Alafu sasa hapo ndio nika join praise team. I think kama tuseme maybe tunasema kama after like 5 months hivi.
Mm.
Even though na pia ilikuwa na iko na kajani kake, kwa sababu wakati nilikuwa kwa choir, I remember kuna an instance wakati tulikuwa tumeenda kule kuhudumu kule upande wa Siaya.
Mm. Mm.
So wakati ambapo tulienda kule Siaya,
Mm.
to me, kama vile nasema my mind nilikuwa nadhania tu ni vile tulikuwa tukiwa shuleni tulikuwa tunaenda contest kama ni za uimbaji.
Mm.
So sikuwa najua ati mtu ana need ku prepare kuomba mambo kama hiyo.
Mm.
So tukaenda kwa tukahudumu, tukahudumu. And because that ministry ilikuwa kwa imemajor so much in deliverance.
Mm.
So kuna wakati ambapo tulifanya deliverance ikafika pale ambapo unajua sasa crusade ilikuwa imeattract watoto, imeattract villagers.
Mm.
So there was a time watoto walikuwa wanaanguka chini, villagers wanaanguka, yani so much manifestation.
Mm.
Nakuta sama wamekuja kwa crusade because hiyo mara mingi mtumishi akimaliza kuhubiri sasa anafanya deliverance.
Hao ni wenye wamekuja kwa crusade ama hata okay. Mm. Mm.
So unakuta watu wanainuliwa na kwa madhabahu hapo wanafanyiwa, so watu wakakuwa wengi.
Mm.
Sasa mtumishi akashindwa, zingine anashindwa kufanya hata kufanyia kila mtu. Sasa akatuangalia akatuambia, nilikuja na nyinyi wa nini?
Mm.
Mnisaidii kazi. So sisi naenda tunahudumia wale wenye wako kule chini, wale watoto tunafurahia. Kwanza ukianza kukemea pepo uone inakutii inaenda, unafurahi.
Eh, inaenda
Shindo hii ni gani?
eh,
Unajua sasa hatuna hiyo.
eh.
Sasa little did I know. Sasa wakati tumemaliza kule, tumerudi nyumbani.
Mm. Mm.
I remember by then bado nilikuwa naishi na wazazi.
Mm.
Sikuwa nimetoka nyumbani. So nilikwenda kuwapigia mastori sasa venye tumefanya, venye kumekuwa, mashetani nini.
Ile mmefukuza mashaitani. Mm.
I remember sasa ikafika pahali nikaambia sasa nikasema acha niende nikapumzike in my room.
Mm.
Alafu ikifika wakati wa supper waniite, mimi wacha nikwambie nilienda nikajiekelea hivi kwa kitanda.
Eh.
Nilikuwa nasikia nikaa ninaingizwa mavitu kwa kichwa.
Hiyo ni the same day mmefika. Eh.
Kumbe nikaa nimefuatwa.
Eh. Eh.
Nasikiza nashindwa ni nini, naamuka na nikiamuka, yani nikirudi nasikia niko sawa.
Mm.
Lakini nikienda kufunga hivi macho nasikia tena mavitu nimeanza kuingizwa mavitu, nasikia ai, nashindwa ni nini, naamka.
Mm.
Ai, nikasikia hapa ni kama siko sawa. So ikafika pale nikakuja sasa nikasikia nimegongea mlango nikuje nikule sasa.
Mm. Mm.
Tena kwenda kuamuka ati naenda naona ndio ile mlango lakini naenda hivi. Nisikia nimezungushwa, nikapigishwa chini. Pia.
Eh.
Ai. Sasa juu mimi sielewi nini inaendelea, in fact. Niko very innocent, sijui ni nini. Mimi nashindwa ai, ni nini?
Mm.
Sasa nikifika chini narudi normal. Tena naamuka tena. Naanza tena kwenda kwa mlango. Nasikia tena nimezungushwa. Mia. Ai, nikifika sasa na moja, I think it was my cousin, I remember, alikuwa upande wake nigongea mlango.
Eh. Mm.
Sasa anasikia ma commotion lakini hata ikuingia.
Mm.
Anashindwa ai.
Mm.
Sasa ya mwisho venye niliamka sasa nikaenda sasa pale kwa mlango.
Mm.
Niligongeshwa sasa kwa hiyo mlango. Nikazunguka nikaongeshwa. Pu.
Eh.
Hapo ndio my cousin akaona imekuwa serious. Sasa akaitana.
Eh.
Kujeni, Sana mimi pia sitaki kuonesha.
Mm.
Nikajikusanya tu vizuri nikafungua mlango. Sasa wakati tena nenda kutoka kwa mlango tena sasa nikisikia ni venye nasikia nikaenda tena kuanguka ndio nikaona my dad akakuja kama amenishika.
Mm.
Kaniuliza ni nini? Na mimi naambia sijui. Yaani
Hatujui.
juu kabisa ilikuwa kitu strange sana, hata mimi sikuwa nimesikia kitu kama hiyo.
Eh.
In fact walinipeleka usiku.
Mm.
I remember hata nililetwa tu hapa hii ni PGH.
Mm.
Kaletwa napimwa na madaktari, hawaoni kitu.
Alafu kitu funny, venye nilifika hosi niko sawa.
Eh.
Hey, sasa daktari wanasema wacha akae hapa, wacha alale hapa. Ndio tumwangalie vile hata nini. Mimi nawaambia hapana, mimi niko sawa, turudi nyumbani.
Sasa hospitali walienda kusema nini inakufanya? Wazazi walienda kusema nini?
Wanasema tu ana behave strange, anasikia hata hawajui kuelezea. Ndio tujui ni si wote tumechanganyikiwa, tujui ni nini.
Eh.
Hey. Sasa ilikuwa very strange. I think hata lakini tena nirudishwe nyumbani. Hata venye nilikuja hospitalini nikaona madaktari wameshindwa, nirudishwe tu nyumbani.
Mm.
Sasa kurudi nyumbani hiyo usiku nilikuwa na usiku mrefu.
Mm.
Hii nilitormentiwa sana. Unakuta unaota mandoto weird weird nini nini.
Mm.
Nikafikiria the next day lazima niende church. Nikute saa pastor anisaidie nini, aniombee.
Eh. Mm.
Na hivyo ndio nilifanya. In fact hata hivyo venye nilienda kanisani, nikakuta mchungaji, nikamwambia experience nimekuwa nayo. Si unajua sasa anajua.
Mm.
Kaona tu akaniambia piga magoti hapo.
Mm.
Kaona sasa mimi niona ameniambia piga magoti.
Mm.
Okay, I was very innocent. Piga magoti, nikadhania nikaa shule bado.
Mm.
Naambia piga magoti.
Umekosea.
Nimekosea. Na nikaona narudi hivi, nikadhania ni kiboko inaenda karibu nitoke.
Eh. Eh.
Lakini kumbe ni anointing oil alikuwa anaendea, akachukua anointing.
Oh. Mm.
Niliombea maombi ingine hapo.
Mm.
Lakini maombi ilinisaidia sana because from that day
Mm.
that is lakini pia sasa okay tu hiyo kanisa ilinifundisha kukua like a military because I remember that huyo mtumishi alikuwa very serious.
Mm. Mm.
Wakati nimepitia hiyo masaibu yote, hapo ndio sasa nilijoin the praise team na nikakuwa very serious especially in prayer because nilijua kweli hii ni spiritual battle na huwezi tumikia Mungu tu wewe mwenyewe haujajiingiza katika maombi, utajikuta tu unakuwa casualty na maisha inakuwa ngumu.
Mm. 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 Mm.
So I think ni kama Mungu aliruhusu nipitie experience ndio at least nijue mahali ninaingia. Hapa ni pahali Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, lakini ni dhidi ya maroho na wakuu wa anga.
Damu na nyama. Mm.
So tunafaa tukue, mtu anafaa kuwa ako ready kupigana hizo vita.
Mm.
So maybe wakati nilijoin pia praise and worship also ilikuwa kwa pia na nini yake, ilikuwa kwa pia na challenges zake hapa na pale, lakini pia Mungu alinisaidia because hata hiyo nilianza nikiwa kama backup, sikuenda immediately kama nimeanza kuongoza.
Mm. Mm.
And also kama venye nasema I was not very confident.
Mm.
Remember hata nikiwa backup bado nilikuwa kwa very, iko time ningekuwa kwa backup lakini bado natetemeka na nimeshika mic. Sikuwa na huo ujasiri mwingi.
Eh.
Lakini Mungu alinisaidia tu pole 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 pole, na nikaanza pia kuongoza. Yeah.
Sasa hii confidence ilikujaje?
Confidence ilikuja progressively.
Mm.
Hiyo kuweza kuwekwa hapo mara mingi, unajikuta tu uko kwa, unajua sana ibada zikiwa nyingi na pia waimbaji ni wachache, utajikuta opportunities za kuserve ni nyingi.
Mm. Mm.
So hiyo kukua hapo kila wakati kila wakati kila wakati, inafika pahali unaanza kuona haya, kumbe nafanya hiki, unaanza kujiamini.
Mm. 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 Mm.
So hizo opportunities kupata ndio zinasaidia mtu anaweza kuwa na ujasiri.
Mm. Mm.
Nafika pale ambapo sasa unakuta unahudumu bila uoga.
Mm.
And na pia maombi pia inasaidia mtu na vile tu maombi inahudumia mtu wa ndani, inaweza kukuwa na nguvu, kukuwa na ujasiri na unaweza kutumikia Mungu bila uoga.
Mm. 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 Okay. Pia kuna siku moja nimekusikia ukitoa ushuhuda ya vile ambavyo Mungu alikuponya. There's a time ulipitia kipindi fulani, then God came and healed you supernaturally. How was that?
That even hiyo ni after hata nimekuwa kwa uimbaji muda mrefu.
Oh.
Yeah, because okay, vita nimepitia mingi, lakini kulikuwa kuna hiyo ya wakati wa
Okay, maybe we'll get to that later on.
okay.
So hapa mwanzo mwanzo pia ni vitu gani zingine ambazo pia ulipitia ambazo zilikuwa kama zilikushake kidogo?
Okay, being a reserved person mwenye hana mambo mengi, even at such a time nilikuwa na find it hard kuweza kuingiana na the rest in this sense kwamba sikuwa mtu anajua kujitetea sana, na hapa Mungu amenigift.
Mm. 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 Mm.
So unakuta Kwenda unakuta mara mingi unanyimwa hiyo nafasi lakini hujui kujitetea. So ili learn to trust in God ati kwa sababu sijui kutetea, sawa, wacha nililane Mungu, si umeweka kipawa ndani yangu, itengenezee njia. So Mungu alikuwa anaitengenezea njia in so many ways. Unakuta saa zingine wale ambao wanafaa kuimba hawakuji. Sasa juu hawakuji, na wewe si unajua kuimba, si wewe enda uimbe. So hiyo katika hiyo aya, na unaweza imba unakuta unapata ka chance. Sasa hapo ndio Mungu kumbe anaku na unakuta kuna venye Mungu pia alikuwa anani-establish kwamba wakati ambapo ninaenda niongoza napata kibali mbele ya wachungaji. Anasema ndio kijana. So unakuta na angel anasema ule ndio atatukua anatuongoza kama ni session fulani. So unakuta sasa, na unajua mchungaji akishasema hakuna mtu atapinga. Hata wengine wakitaka hapo mbele mbele unakuta walikuwa wanakuzuia, lakini sasa juu umeshawekwa. Unakuta pole pole Mungu tu ananisaidia. In fact hiyo ilifanya nikafika pale nikasema sitawajitetea. Ati niende niseme mimi najua kuimba, nipeni nafasi nini nini. In fact hiyo haijawahi kuwa my way of rising. Mimi tunaenda tunaambia Mungu, si mimi nileta hapa. Si umeweka kipawa ndani yangu, kitengeneze njia. The moment tu napata opportunity, napata hiyo nafasi, unakuta kuna vile tu Mungu anaitetea tu. Unakuta tu nina rise tu, nina rise, nina rise. Yeah. So I would say kulikuwa kuna hiyo, kunakuwa tuna in any praise and worship, utakuta kuna vita yake tu. Na vita yake. So the way unapigana hiyo vita na unashinda, unafaa kuwa mtu una rely on God, because kipawa si chako, ni Mungu ameweka ndani yako. So let God use, wacha Mungu afanye kazi kukupitia. Na kama Mungu anataka kufanya kazi kukupitia, ukijiachilia kwake atakutumia tu. Atakutumia tu, hata kama maybe wenye wako pale hawataki. Hata wakikuwekea, unajua kuna vile unaweza kuta umezuiwa kabisa. Hata in fact kuna saying moja mimi sijawahi amini kabisa, ati kipawa chako kuuliwa. Sijawahi understand vizuri kabisa, kwa sababu hiki kipawa si ni Mungu amekupatia. Nikiangalia story ya David, David kama kipawa chake kingekuwa cha kuuliwa, si kingeuliwa na Saul haraka sana. Watu kama wakina Joseph mambo wamepitia, singeuliwa tu.
Lakini unajua pastor, kuna watu wengi wenye mtu anasema hata hiyo worship team sitarudi siku ingine sababu wamezuia kipawa yangu.
Sasa hiyo mtu kama huyo ni process anaogopa. Mtu kama huyo, kwa sababu hiyo kukua kwa hiyo vita, kuna venye inakusaidia hiyo vita. Hiyo vita kuna nguvu inakupatia ya kuweza kustahimili mambo fulani ambayo itakusaidia uinuke kiwango kingine. So vita hufai kuiogopa, kaa hapo. Weka hapo hata wakati upewi chance.
Hata wakati upewi chance ya kuimba.
Kwa sababu chance ni Mungu anapeanaga. Biblia inasema kwamba kuinuka, I think it is in Psalms. Kuinuka kwa mtu na kushuka kwa mtu ni Mungu huwa anafanya. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndio huwa anainua watu na yeye ndio huwa anashukisha watu, si binadamu. Kwa hivyo ukiwa faithful na usimame pahali pako, I assure you Mungu atakuinua tu katikati ya hawa wenye unasema wanakuzuia, atakuinua tu. Kwa hivyo I think ni hiyo tu, it is just a perception watu wanakuwa nayo, ati nazuiliwa, acha nitoke hapa niende kwingine. Hata hiyo vita itakufuata hata huko kwenye unaenda. Afadhali upigane nayo hapo. Kama ni, in fact hata kuna kwingine ukiona penye unang'ang'ana sana kupata opportunity, jua wakati wako hujafika. Kwa sababu wakati wako ukifika, Mungu atakucreate hiyo chance. Mungu ndio anajua, si Mungu ndio ameweka kipawa ndani yako, wacha imarket yeye. Wacha yeye mwenyewe aifungulie njia. Wakati wewe unapigana upate nafasi, jua hauko ready.
Lakini pastor, kuna mtu ako ye kulingana na yeye anajua I'm a very good singer, I'm a very good worshipper. Na kenye inafanya nipitie so much battle, kenye inafanya nisipatie opportunity, anasema ni wale watu wenye Mungu ameweka hapa wana wivu na kile kenye nimebeba. So akiangalia the leadership ambayo iko hapa, anasema hapa sitawahi toboa as long as these people are in leadership. Mpaka unakuta mtu ako tempted kuomba ya kwamba our leaders waondolewe. Huyo sio kuzuiliwa, amezuiliwa na watu.
That's why I'm telling you, because the first place ukiwa kwa kanisa kama ile, wakati umejoin kama ile department, you know that ni Mungu amekuweka mahala pale, si ndio? Uko na hiyo surety kwamba ni Mungu ameniweka hapa. Any battle that you go through mahala pale, jua hiyo battle imetengenezwa kwa sababu ya kutengeneza kipawa yako.
Hey.
Na lazima ushinde hiyo vita ili uweze kuinuka. Wakati unahepa vita, hakuna vile utainuka. Iwe wale watu ni wanakaa ni wa aina gani.
Ndio unasikia nakupea example ya mtu kama David. David in fact hata wakati alianointiwa akakuwa king mara hiyo hiyo. Hakukuwa king. Alianointiwa akarudi kuchunga mbuzi za baba yake, si ndio? Na akakaa so many years. In fact alikuwa king akiwa I think 15 to 16 years huko. Si ndio?
Alianointiwa akiwa 16.
Akiwa 16. So alikaa almost another 16 years kabla akuwe sasa king. Hii yote alikuwa anapigwa vita na Saul. Ana mara ako nini kwa cave mara. So hiyo vita yote inakuwa ni package yako wewe.
Hey.
Upigane hiyo vita yote mpaka utokee. Mtu mwenye anataka kutokea mapema anasema ati watu wananipiga vita nini nini, unataka kutoroka, wewe mwenyewe utaenda ukiwa half baked kwenda ama utajikuta hata ukiinuka at such an instance, maybe because unaweza enda mahali na ukute maybe umepata hiyo visibility, umeinuka. Do you know utakuwa na strength ya kustahimili? Na hiyo ndio unakuta mtu leo ameng'ara, unamsikia, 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 all of a sudden ameanguka, kwa sababu huyo mtu hakukubali process imtengeneze, impe stamina.
Yeah.
Impe stamina ya kuweza kustahimili, ndio hata ukiinuka. Sasa mi in fact huwa kuna maombi huwa najiombea. Naambia Mungu, kama unajua kabisa hii baraka inaenda kunimaliza, kama wachana nayo. Wacha hata kama nitafanya baby steps, lakini ninajua kwamba penye ninaenda nitaweza kusimama. That is what, hiyo ndio nahitaji. Na hiyo ndio kila mtu anahitaji. Lakini because wengi wanataka kuinuka haraka, eh? Because there are some of the things nimekuja kujua, especially kwa waimbaji ama the ministers wanakuwa na hizo battles, because unakuta mtu anataka kuwa the visibility, anataka kutokea haraka, anataka kuinuka haraka, anataka kuonekana haraka. But that can, ni mzuri ndio, lakini inaweza kuwa very dangerous for you ukiwa mtu mwenye hautaki kupitia process, hautaki kukaa mahala pale. Wale watu wenye Mungu amekuweka nao, hao hao an iron sharpens an iron. Hao watu wenye unaona ni wanakuzuia nini nini, watu kama hao, tafuta njia. Mungu hata anafaa kupea hekima ya kukaa na wale watu wakusaidie mpaka uweze kutokea. The moment unahepa, because hata saizi ukitoka pale penye Mungu amekuweka na si Mungu amekuambia utoke, huko kwenye unaenda, utaenda kuambia Mungu nini? Utaenda kuomba Mungu, mwambie Mungu penye ni, atakwambia rudi mahala pale pale. I think umeisikia testimony ya our dad Apostle.
Yeah.
Kuna wakati ambapo alikuwa kwa shule ya Mungu na akahepa, akaenda kufanya, lakini Mungu alimwambia rudi kwa shule yangu.
Yeah.
So some of these things hata ni shule tu. Hao watu wenye unakaa nao wenye wanakuzuia unasema ni shule tu umewekwa ndio iku.
Hey. Kwa hivyo mtu anahitaji kuwa na moyo mkubwa.
Yeah.
Kuna hiyo ya kupigwa na watu, pengine unaona kama people don't appreciate what you carry, but pia kuna vita zingine ambazo ni za ndani. Pengine mtu ameokoka, is a new believer, anapenda Mungu kabisa, anataka kutumikia Mungu, lakini anakuta expectations zile ambazo maybe the church has over them ama Mungu ako nazo kwake, anaona I'm not able to meet these expectations. Unakuta maybe kuna kitu ana struggle nayo, especially wakati anataka kwenda kuhudumu, anasikia kama ako filthy, hawezi simama mbele ya Mungu, anaona kama yes, I love God, but na feel kama the standards are too high for me. So as a worship minister, have you ever been through that period where una feel like mimi, hey, Mungu angetumia tu watu wengine, mi bado naona I'm struggling with this, naona kama sitaweza hii safari? Have you ever been to that place?
Yes, nimewahi pitia situation kama hiyo, na nataka ni encourage mtu nimwambie kwamba hata wakati ambapo unasikia si lazima tu, unajua kuna venye una expect, unataka ukue perfect ukitumikia Mungu, lakini ni Mungu huwa ana perfect watu, anasaidia watu wanakuwa kile ambacho wanataka hata wakati wanamtumikia.
Yeah.
Because in fact niki mention my case, I remember mi kuna jambo ambalo lilikuwa kwa inani put down sana wakati nilikuwa natumikia Mungu. Wakati tu nimeokoka, nimeanza kutumikia Mungu, kulikuwa na issue nilikuwa na deal nayo sana, nilikuwa najaribu lakini najikuta nikana kwamba venye tu unasema nasikia nikienda kutumikia Mungu nasikia kama siko worthy. Nasikia hawa watu ni watakatifu sana, ndawezaje kuwatumikia? Na ilikuwa na wakati nilifungua huo mlango wa kusikia hiyo, nikana kwamba siko msafi, hata ni kama shetani naye pia alianza kuniingilia through even dreams. Saa zingine ningejikuta naota kindoto kinanichafua. Sasa nakumbuka mimi ndio ninafaa kwenda kuhudumu kesho.
Yeah.
Sasa nashindwa, si nimechafuka sana, unasikia ni kama huko worthy ku. But kwa kusaidia tu na watumishi wa Mungu na kuencouragewa, because some of these things ukiona uko na hiyo internal battle vile unaisema, tafuta watu ambao unaweza confide nao, especially men of God. Mwambie these are the struggles I'm going through, na inasikia kana kwamba zinaniweigh down, nitafanya nini? Kuna watu ambao wanaweza kusaidia vile utadili na jambo kama hiyo. Kwa sababu some of these things tu ni shetani huwa anatumia, because najua some of the things inakuwa ni kama deliverance inafanyika progressive ndani ya mtu. Unaweza kosa kuishinda siku moja tu, lakini utakuta ni venye tu unakaa kwa wokovu, unakuwa katika maombi, unaenda ukitoka kwa jambo hilo. So such things ni vizuri tu kuwa na mtu ambaye unaweza mwambia these are the struggles I'm going through. Maybe ni issue ya lust, maybe ni issue ya bitterness, umepitia mambo mazito kama hayo. Ni vizuri tu kuwa na mtu mwenye unaambia akusaidie kutoka. Lakini wakati ambapo unatumikia Mungu na wewe zile vitu unazifunika. Unajua shida inakuwaga hiyo. Unajua kenye una struggle nayo, lakini hutaki kui acknowledge napitia hii shida. Na hutaki kuambia mtu mwenye atakusaidia. Sasa hapo ndio utakuta hiyo kitu itakulemea. Lakini kama because hakuna wakati Mungu atatumia watu wenye wako ati 100%. In fact in our weakness njo utukufu wa Mungu unaonekana. So saa nyingine unaweza sikia uko weak, lakini tafuta mtu mwenye anaweza kusaidia ku walk through. So mimi nilitafuta mtu ambaye alikuwa mtumishi, alikuwa ananisaidia hapa, hapo utafanya hivi, hapo utafanya, hapo utafanya hivi. Na nikajikuta nimeweza kutoka in fact hata some of the things nilikuwa na struggle nazo, hata siku hizi naziangalia na shida, na hii kitu ilikuwa inanisumbua aje. Sasa hizi niko somewhere, Mungu ameninua, naona to me sasa ninasaidia watu kutoka pale, kutoka mahala pale.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna, of course, kuna ile unasema saizi you are somewhere, but kuna hiyo safari ya kufika ile place ya establishment. Number one, sijui mtu atajuaje kwamba now I'm at a place where God has established me, na hiyo safari ya kufika hiyo place ya establishment, what does it entail, ama what are some of the things ambazo mtu anafaa kuexpect on their way to establishment? Kwa sababu unajua watu wanangojaga waone mtu Mungu amemweka kiwango fulani na kila mtu ana admire, yeah, hata mimi naweza taka kufika hapo, but hawajui the process towards establishment. How has the process been for you mpaka mahali umefika sahi?
Well, maybe the first thing I would say, establishment to me ninaweza iangalia hivi, establishment iko pia na levels. Kama saizi kuna mahali niko established, lakini kuna mahali siko established. Inakuwa ni kama na levels, venye unaendelea kuinuka ukishinda, ni kama classes. Kuna venye unaweza fanya mtihani ya grade 1 upite, uko sasa umekuwa established, at least umeshinda hiyo level. Unaenda grade 2, unafanya mtihani yake, unaenda uki. So to me ninaweza sema kwamba penye nimefika najua niko kiwango fulani ambacho nimeshinda vita fulani. Na vile nimekuwa na unajua pia some of the things, vile vita yako ama zile classes unapitia inaweza kuwa a bit different na mimi kulingana na zile struggles nimekuwa nazo, ile mambo unajua unaweza kuta mtu maybe ame struggle so much na mambo ya lust na nini na nini, njo atoke mahala pale sasa afike pale penye yako sawa. Kuna mwingine ame struggle na mambo ya kama tulikuwa nasema mambo ya bitterness na nini na nini, sasa ametoka pale hayako bitter na mtu. Kuna mwingine anadili na mambo ya unforgiveness, nafika anatoka mahala pale na Mungu anaweza kumestablish. So I think vile unaendelea kutembea na Mungu na Mungu anaweza kushughulikia moyo wako, because najua at the end of the day ni moyo wa mtu unashughulikiwa na Mungu. So katika moyo wako yale mambo ambayo yanaweza kuwa yamekufunga, Mungu anaendelea kukufungua nayo, ndio anaendelea kukuestablish in a place, anaendelea kuestablish in a place, anaendelea kukuestablish in a place. Na pia na hiyo ndio inafanya, in fact huwa ina trickle down kwa kama ni kipawa cha mtu. Naona kama mimi sasa venye ni mwimbaji, utakuta kuna vile ambavyo nimeendelea kukombea moyo wangu, nakuta Mungu anakuinua, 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 kwa sababu sasa anaweza kutrust. Kama sasa one of the things, kama sasa nimeona Mungu anaweza ni trust, anaweza ku trust, anaweza ku entrust na you see like praise and worship inakuwa imejaa ladies. Mungu anajua sasa anaweza kuentrust na ladies wake wa watu, anaweza kuestablish na wasichana wenyewe, na utaenda kufanya mambo yako pale. Lakini kama singekuwa mtu established, ningekuwa na mambo yangu last, ungekuwa unajikuta ukifanya mambo mengine si mazuri. Lakini kwa sababu na that does not mean ati hizo desires hazikukuwa pale mwanzo.
Mm.
Utakuta kule mwanzo maybe ulikuwa na utoki shida.
Mm.
Ukiona skata unashindwa
Yeah.
inakuletea shida. Ukiona mdada unasikia.
Hey.
Lakini vile ambavyo unaendelea kutafuta Mungu na kumtumikia, unafika pale Mungu anakuestablish na anakuaminia hata hao, na unakuta ukiongoza vizuri na unaweza kutumikia Mungu kwa njia ambayo ni.
Mm. Mm.
So I would say establishment, lazima wewe mwenyewe ukubali kupita mitihani, na kuipita kwa njia ambayo ni Mungu ndio anakutest, okay?
Mm. Mm.
Because I would say mimi in my case kuna kwingine ningekuja napata hata prophecy.
Mm.
Mungu sasa amekuestablish mahali fulani, amekuweka kiwango fulani, amefanya at least inakwambia, oh, unajua somehow.
Okay. Mm.
Hata siku nyingine hata utakuta in visions.
Mm.
Like I would remember hata kuna wakati ambapo nimewahi pata vision after a period of prayer, na nikasikia kuna nguvu Mungu alikuja akanivika. Now this is in a vision.
Mm.
Akanivika nguvu fulani na nikasikia ndani yangu. In fact hiyo period wakati ambapo kabla nipate sasa hii maono, tulikuwa tunaomba Mungu atu establish.
Mm. Mm.
It was a week ambapo tulikuwa tunaomba establishment, na ni wakati tulikuwa tunamaliza maombi nilipata vision na nikasikia kuna nguvu mingi sana zimenijaa. It is like nilivikwa mtu, yani I don't know, sijui naweza aje.
Mm.
It is like kuna visitation nilipata nayo na nikasikia nimevikwa tu nguvu fulani na nilifeel physically.
Oh yeah. Okay. Mm. Sasa uli feel physically. Okay.
Na hiyo sasa ilikuwa ni kama, na nikasikia ndani yangu ninaambia kwamba kuna mahali nimeingizwa.
Mm.
Because unajua kuna maeneo mengine Mungu anaweza kuingiza ambayo kama hauko ready for it, hata vita ya pale utashinda.
Mm. Mm.
Unakuta there are so many battles, kama Mungu hajakuvika nguvu fulani ama hajaweza kukuestablish in that place, itakuwa ngumu sana kwako kuweza kustahimili vita ya mahala pale.
Mm. Mm.
So that's why Mungu saa zingine utakuta anakupatia visitation. Mungu saa zingine anakutumia hata hizo prophetic words ambazo zitakusaidia kukuestablish mahali fulani.
Mm.
Usikute imekuwa ngumu kwako sana ama umekuwa casualty.
Oh.
And that's why nilikuwa nasema it is important even for mtu, hata ukiona kama uko sawa sana aje, wacha Mungu akuinue, wacha Mungu akupeleke mahala pale, because unaweza ona uko sawa, uko na kipawa, uko vizuri, unaimba vizuri, unafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa.
Mm.
Ukijiangalia hivi, kwa nini watu wananizuia?
Mm.
Lakini before God anajua ndani yako hiyo kipawa chako kikikuwa visible very haraka sana, utashindwa kustahimili mahala pale, na unaweza kuwa utakuta in fact italetea aibu kazi ya Mungu, because ukienda juu afu uanguke, si ni kazi ya Mungu imeaibika.
Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Mm. Alright. Naamini ya kwamba unazidi kubarikiwa mahali popote ambapo upo. Na kuna wenye wanashangaa nimevaa nini? Hii kitu, hii hoodie imeandikwa Empowered by Grace. Na you can get this at a very affordable price. If you'd want to have it, reach out to us. Na kumbuka ya kwamba when you're doing that, you're supporting the ministry that we are doing. Ministry is very expensive. Now we would not want to exploit you kuitisha support, but when you support us, you're going to get this hoodie. Na in return, you'll be a blessing to the work that you're doing. So kama you're interested, you can get it in different colors. We have white, we have black, we have navy blue, we have burgundy, we have mustard. So you can reach out to us, and in doing so, you'll be supporting the work that we are doing. Pia remember to subscribe, because when you do that, every time we put out content there, you'll be a recipient of good content that will be able to transform your life in Jesus' name. So Pasi, kuna hiyo umesema kwamba there's a way God establishes you, nakuta there are ladies who are under you na you're able to shepherd them in the way of the Lord. Area ya mziki inajulikana sana kwamba mziki hata ya church, music na ladies, how are you able to handle that challenge ya wadada? Because najua kuna mtu hata akiona unaimba anasema tu, mimi kama ningekuwa na Pastor Victor kwa nyumba. Na najua ilianza hata before maybe you got married, na it's not like it stopped because you got married. Have you encountered such, and how do you handle it?
Unajua the Bible says kwamba shetani Huwa anakuwinda kulingana na desire iko ndani yako.
Mm.
Kama ni mtu unapenda, kama ni mwenye ukiona skirt huwezi ipea amani, hiyo ndio shetani atakuwindia sana. So na ukijua that's why, ukijua tu hivyo, hiyo in fact hata kabla sasa utake kuwa kwa uongozi, deal na hiyo kitu kwanza. Deal na hiyo kitu kwanza tu. Because pale ukiwa kwa uongozi na wamejaa pale, utafanya nini?
Kuna badilisha.
Utajikuta sasa wewe utakuwa ni kama umbwa mwitu. Nao ni kondoo ya Mungu. Sasa unajisaidia ku. So pale lazima ushughulikie kitu ndio sasa the moment unapewa because this is a place ambayo inaweza ni kama inaweza itumia kama nini? Inaweza itumia ni kama stima tu. Stima inaweza kupea faida na pia inaweza kuua kulingana venye unaihandle. So pia hapa unaweza kuta unajiletea laana ama ujiletee baraka kulingana vile ambavyo una handle watu wa Mungu. So mwenyewe usipojishughulikia zile tamaa ziko ndani yako, Mungu aweze kudeal nazo na ufike pahali ambapo maybe una lead watu kama wale unakuta, because most of the time praise and worship imejaa wadada, utajikuta inakuwa utajikuta tu utakuwa mtu mbaya tu, utakuwa mtu mwenye mbaya hata but mimi Mungu amenisaidia sana, amenisaidia sana kwa sababu the first thing wakati ambapo nilideal na jambo hilo, because I would say mimi siwezi sema mimi ni malaika, hata mimi kuna wakati ilikuwa kwa inanisumbua, lakini Mungu akanisaidia sana nikaweza kudeal nayo. And for now even when I say, hata nikiona wale wadada unaona kabisa hao ni watumishi wa Mungu. Na pia unaona, because unajua hata huyo mdada hata kama ni beautiful namna gani ama ameumbwa namna gani, pia yeye Mungu kuna vipawa ameweka ndani yake na kuna kusudi Mungu ako nalo. Kwa hivyo ukienda kutamper na yeye, ujue pia unatamper na nani? Unatamper na Mungu. Kumaanisha utajibu Mungu. Eh? Alafu kitu ingine pia utakuwa una defile the altar. So lazima ukuwe wewe mwenyewe uko conscious, unajua kwamba vile vitu ambavyo unafanya mahala pale ama vile ambavyo unatumikia Mungu, you must be very careful. Na utakuta kwamba utaletea Mungu utukufu na Mungu atakuwa katika jambo. Lakini ukiwa mtu mwenye tuko unatumikia Mungu na hujadili na zile desires ziko ndani yako, hujaweza utajikuta wewe mwenyewe unatumikia Mungu lakini ndio unaharibu pia na kazi ya Mungu. And I think that is the case ukiangalia hata saizi sana. Okay, siwezi taja ati niseme hili kanisa malili, lakini ukiangalia ile challenge ambayo tuko nayo in the body of Christ right now, ni hiyo utakuta, because utakuta wadada wengi wanakuja na kuambia nilikuwa mahali fulani, vile nilikuwa mishandled, vile nilifanyiwa, nilikuwa kwa kwaya lakini nikafanyiwa hivi na hivi. Hizo kesi ziko sana saizi, ukisikia saizi sana, because unajua ukiwa mchungaji unaletewa cases kama hizo sana, mtu nilikuwa mahali fulani nikafanyiwa hivi na hivi na hivi. Na it is because watu wengi tunaenda kutumikia Mungu lakini hatujakubali Mungu atushughulikie zile desires ziko ndani yetu na nini na nini. So unakuta baadaye wewe kukua baraka unajikuta sasa ndio unakuwa
Lakini swali yangu ni hii, kama utaona maybe sasa kuna wadada wengi maybe watakuja waseme nilifanyiwa hii na hii na hii na hii. Hii inafanyika without their consent ama inakuaje? So that unakuta wadada wengi wanakuwa victims.
Okay, tunaweza sema iko in many cases because unajua pia kuna wale wenye itakuwa in your consent, lakini unajua kuna watu wenye ni very innocent. Kuna watu wenye huwa anaona akiona maybe mtu kama ni a worship leader ama mwenye anaongoza worship, wanajua huyo wamemweka ile ni kama ni Mungu. Sasa mtu kama ni very innocent, kitu yote utamwambia anachukua that is so, That is sasa na kuna wengine wanaenda na jina ya Mungu.
The word of the Lord.
Naambia mdada, Mungu ameniambia hivi na hivi. Eh? Na unakuta huyo mtu I think hata ni kitu yenye hata kwa mtandao si imejaa siku hizi.
Anakubaliana na neno la Bwana.
Anakubaliana ati juu ni mtumishi wa Mungu, acha ameniambia nifanye hivi na hivi, anafanya hivyo tu. Yenye anaambiwa na unakuta so kuna cases mingi, kuna wale ambao watafanya lakini unakuta hata akifanya na consent yake, lakini pia kiwango chake cha wokovu kilikuwa chini sana ama kuwa very mature. So unakuta tu mwisho ndio anakuja kujua what is this?
Ama na kuna wale pia hata kuna wengine hata huwa wanakuwa wanafosiwa into it, because unakuta kama ni anafungiwa, kama ni kwa ofisi kunafungwa, unaambiwa hapa lazima huyu.
Mm. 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 Mm.
So there are so many cases ambazo
Yeah. Okay.
and ambazo hata hazifai kusikikana. Na those are, I think in the word of God, that's where Paulo alikuwa anasema some of the things hazifai kufanya nini, hazifai kusikikana.
Yeah. Mm.
In fact, kwa mtu ambaye anatumikia Mungu, these are things unafaa kuwa kabisa umejiombea na umejisaidia kwamba vitu hizi haziko ndani yako kabisa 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 kabisa.
Mm. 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 Okay.
Ah.
This is a hard one kidogo. Lakini tunaongea kuhusu vile ambavyo maybe ukiwa in that place of leading worship, you have a lot of influence. Na maybe hata there are people who are leading worship in their churches. Unakuta this a gentleman, na sasa hata sio yeye ameinitiate anything. Unakuta ni mdada kabisa amekuja, kamwambia mimi, na akamwambia direct, mimi this is what I want, this is what I'm interested in. Have you ever found yourself in that place where mtu tu amekuja akakwambia direct, hakuficha anything, akakwambia kila kitu, na how were you able to come out of it? Uliweza kumanuva aje mpaka ukachomoka?
I think me there's some cases nimepitia kama hizo. I remember there was a time mi nimewahi kuwa approached wakati hata sikuwa nimeoa, na mdada aka, okay, I would say alipitia my sister, alikuwa rafiki ya sister yangu, so akashindwa kunikuta direct, akamtuma akaniambia, ni aje.
Okay.
So alikuwa ana make friendship na my sister, sama unakuta ana make friendship hata na my mom. So mimi nikadhani, mimi najua mimi kwangu niko nadhania tu ni kawaida, ni ule urafiki ya kawaida, lakini kumbe kuna mtu ana target, sasa ni mimi.
Okay.
So akapitia upande hiyo. Sasa my sister akakuja akaniambia, nikakaa hivi nikashindwa, nikashindwa sasa kwa nini hakuja kuniambia direct ama kitu kama hiyo. So okay, nilimuita tu because some Mungu alikuwa amenisaidia pia in the area of maturity. Nikamwambia tu, for now mimi sisikii kama nataka, sijafika hiyo kiwango cha kutaka mtu ama kutaka kuingia kwa marriage na nini. But that does not mean ati vile ambavyo umeni approach, that does not mean ati kwamba umefanya makosa. Ninajua unaweza kuwa umefika wakati huo, lakini ni vizuri kungojea Mungu mpaka wakati Mungu atakupatia mtu wako. So nilimwambia tu in a very matured way. Na ni kama sijui kama hiyo ndio ilimtrigger ambao akaona na huyu ndugu. Sasa inalikaa kidogo na tena akarudi tena. Nikamwambia tu msimamo ni ule ule. Na ni vizuri tu ngoje Mungu, wewe omba tu Mungu, lakini because to me na nikakuwa blank, nikamwambia tu ule ukweli, sina ule upendo kwako, upendo tu wa Kristo, hakuna hiyo upendo ingine.
Yeah.
So wewe ngojea Mungu na Mungu kwa wakati wake atakupatia tu mtu. So I thank God niliweza and I remember there's another case pia ambaye kuna mmoja ni, wakati huo nilikuwa college, lakini bado nilikuwa nimeokoka. Huyo sasa aliniwinda kabisa. Kaniwinda kabisa, kaniwinda kabisa, alikuwa anajaribu njia zote pale niko nakuta, but because also hiyo seriousness ya kukuwa straight na Mungu, mimi nilikuwa nakwambia straight away, but with love. Nitakwambia the truth but with love. Sikuwa naambia mtu pepo. Unajua kuna wengine
Yeah, nakuni machanda.
anakurimashanda. Hapana, unafaa kujua hata mdada akikukujia hivyo, si eti ni wakati wake umefika. Unajua pia kuna hiyo mambo ya hormones, kuna vile tuko itafika wakati mtu anasikia sasa ninataka kuingia kama niko hiyo kwa marriage ama kitu kama hiyo.
Okay.
Lakini kama hauko ready, that does not mean ati yule nje, hata itafika wakati utasikia unataka kuwa na mtu. So ni vile tu na approach, unamwambia hapana, I find shida tu ni ifike pale ambapo mtu maybe anaenda an extra mile, anataka kukuingiza kwa uovu, because kuna wale ambao pia utakuta sana ana behave in a way sasa si godly. Lakini kama ni kawaida tu una approach tu mtu na maturity, unamwambia ninaelewa ile situation huko, but mimi siko hapo, mimi niko hivi na hivi, anakuelewa tu na yeah.
Okay. Sasa kwa wadada ambao mtu anasikia time yangu imefika na ana feel kabisa this man should be my husband, but the man in question hajasema chochote. Is it okay for the girl kwenda kwa mjamaa na mwambie sasa mi nimekuwa nikiomba, nimesikia nimeelekezwa hii side, nimengoja useme kitu usemi, Kaona nijilete.
Mi siwezi sema imeandikwa mahali ati inafaa kukuwa hivi na hivi, but I would not advocate for that because kile ambacho kinajulikana kiukawaida ni mwanaume huwa anaanza, na I would say ukisikia kana kwamba Mungu amekuelekeza kama ni dada yule ndio ndugu ama unasikia kana kwamba ule Mungu anakuongeza mwishi na ama kitu kama hiyo, just pray to God, omba tu Mungu aweze kuzungumzia yule ndugu ama yule dada, yule ndugu aweze kumzungumzia hadi wakati ambapo kutakuwa na jambo ule atakuja kwako akwambie. Lakini ukienda wewe, kuna kitu ina create, kuna vile inakaaga, unakaa uko desperate yani, na pia you know the vile norm iko ama vile maybe most cultures ziko, inakaa kana kwamba haingiani sana. So me I would say ni vizuri tuamini tu Mungu, amini tu Mungu, because hata ukiwa unaamini Mungu na unategemea Mungu, kuna yule Mungu ambaye mtu ambaye Mungu amekuandalia. Na ukiwa tu mwaminifu na uendelee kutafuta Mungu, utafika pahali penye kama ni mtu wako atakuja tu, na kama si wako atakuja, kama ni wako atakuja. Atakuja tu na akuulize.
Hata kama ni mshaya atakuja tu.
Atakuja tu, atakuja tu. Yeah.
Okay. Haya dada, relax, relax. Mungu atamleta tu at the right time. In Jesus' name. So tuongee kidogo kuhusu the testimony that we had mentioned earlier on. Na najua hii bado ni kitu ambacho kilikuja ukiwa in the line of duty, in the line of ministry. And we thank God that you were able to come out victoriously. How did it happen? How did it start? The process ilikuwaje wakati ambapo unapitia hiyo changamoto na vile ambavyo Mungu sasa alikusaidia supernaturally and you're able to overcome?
You're talking about wakati wa sickness ama?
Yeah.
Okay. Me would say it was not a very easy journey because nilikuwa kwa, unajua kuna vile ambavyo unaamini Mungu, kwa mapigo ya Kristo nimepona. Scripture inakupea hiyo confidence ya kuamini kwamba kuna ushindi mbele, lakini saizi unapitia reality, uko mgonjwa. Na in fact nilikuwa mgonjwa sana. There was a time nilistruggle na ugonjwa kabisa, magonjwa kabisa. Na ikafika a point hata ninaambia kwamba daktari ananiambia kwamba hii ugonjwa uko nayo hauwezi pona, unaweza itreat lakini huwezi pona. So ni kama utakuwa unaishi kwa madawa, unaishi kwa dawa, kwa dawa. Na in fact ilikuwa inafika pahali hata ninaendea dawa every month, lazima ningeendea dawa kwa nyingi, ninakunywa, ninakunywa. So nilikuwa na, lakini sasa ndani yangu ninajiuliza, hivi ndio Mungu anataka ikue?
Na sasa hiyo bado una serve tu.
Na serve kabisa, very faithful, na serve kabisa. Na unaona watu wakipona,
Hai.
unaona watu wakiwa delivered, lakini sasa nashindwa, ai, kwa nini mimi Mungu ananipitisha hapa? Lakini nikapata revelation kwamba most of the people ambao wanapitishwa kipindi kigumu, kuna kitu Mungu ana, utakuta kama mtu ako na gift ya healing anapitia magonjwa sana. Utakuta hata in fact hata watu wengi ambao kama wanaongelesha maybe kama wadada ambao ndoa zao ziko nini nini, wengi katika maisha yao lazima alipitia challenges kama hiyo.
Ah, yeah, very true.
So hiyo revelation nilipata kwamba hata sasa hivi kama napitia magonjwa na hizi struggles is because kuna kipawa Mungu anaweka ndani yangu, na pia nitakuwa mtu ambaye ninaweza nika reach wale watu ambao wanapitia such a situation, anaweza kuwasaidia kutoka mahala pale. So niliendelea kuamini Mungu na nika remember there was a time Mungu alituma mtumishi wake na kuna ile word alininenea akasema kwamba nitaimba wimbo mpya. Na wakati huo sasa ndio nilimwamini Mungu, nikamwamini Mungu kwamba nitatoka katika haya magonjwa. Na Mungu akaweka ndani yangu kuna instructions. Unajua pia Mungu akikunenea kuna instructions atakupatia uweze kufanya nje, uweze ku capture, because hata there before si ati sikuwa naamini Mungu anaweza niponya.
Yeah.
Nilikuwa naamini kabisa kwa mapigo ya Kristo, nilikuwa nasema hivyo, lakini unaona bado hauja grow into, sijui ni kama pia kuna venye mtu huwa ana grow into a certain level ya faith ya kuweza kuamini kabisa ati Mungu ametenda hili jambo na unaingia ndani yake, because there are levels in faith pia. So nilikuwa nasikia kabisa ninakiri hivyo, kwa mapigo ya Kristo nimepona, nafaa kuishi na afya mzuri, ai, lakini nasikia bado, ai, kwa nini bado ninasikia nina struggle, bado najikuta narudi kwa madawa na kunywa na kunywa ndivyo hivyo. And lakini ilifika pahali penye nilitumia hiyo neno nikaambia kwamba nitaimba wimbo mpya, na nikasikia Mungu ameweka ndani yangu I need to go for 3 days prayers.
Nikatii. Nikaenda nikaomba Mungu na thereafter hata nikatoa sacrifice. Na nikasikia sasa, in fact nilifeel ndani yangu sasa kabisa nimeinuka. Kuna siwezi weka in words, lakini I felt in my spirit kwamba sasa nimeinuka.
Aha.
Na hapo ndio ilifika pale hata zile dawa nikawachana tu nazo. Na nikasikia kabisa niko sawa, na Mungu akanisaidia kuweza kushinda hizo vita. So I would say ukiona kiwango chako cha imani hakijakuwa kufanya kwenda another level, using'ang'ane. Wewe endelea kutafuta Mungu mpaka wakati, because unajua pia unaweza ambia mtu aache madawa alafu na labda imani yake haijakuwa fika pale ambapo anaweza muaminia Mungu mponyaji, ujikute tena huyo mtu ameenda, so wewe utabaki ukiwa liable.
Aende mbinguni.
Lakini ukikubali Mungu akukuze katika imani yako, ukiendelea kumwamini Mungu, itafika pahali, and some of these things ni kitu ambacho hata huwezi elezea na maneno, lakini you will feel nimefika mahala pale. Sasa niko na imani ya kuweza kumwamini Mungu na hata kuacha hizi madawa, na unasikia kabisa Mungu amekuestablish mahala pale. Yeah.
Okay.
So there are those possibilities in the spiritual realm kwamba utasikia kabisa nimetoka hii level, nimeingia hii level, sasa ninaweza kaa hata bila hizo madawa na niko sawa. Na Mungu anakusaidia because kama sasa hivi venye nikisema hivyo nasema kitu ya almost 10 years ago.
Ah.
Na nimekaa bila, na nilikuwa nimeambia kwamba siwezi kaa bila madawa. Lakini si nimekaa bila madawa na niko tu. Nilikuwa nimeambia, in fact nilikuwa nimeambia nikikaa bila hizo madawa itafika pale hata viungo vyangu vitaacha kufanya kazi. Nilikuwa nimeambia hata nitaweza kujikuta kwa wheelchair.
Eh.
Ilikuwa it was something very serious. Ilikuwa kitu yenye nilikuwa naambia unasikia lakini saizi niko hapa na natumikia Mungu.
Wow. Sasa ulirudi hospitali after hapo?
Sikurudi. Sikurudi. Nilisikiza yule daktari wa madaktari Kenya ameniambia, ndio niliamini. Na niko hapa siku ya leo kuendelea kumtumikia Mungu.
Wow. Wow. Glory to God. Sasa kuna ni, well, ni nini hiyo ambayo watu hawajui kuhusu Pastor Victor?
We, najua ni mambo mengi. Ni mambo mengi. Sijui niseme gani, lakini najua ni mambo mengi watu hawajui kuhusu Pastor Victor.
Maybe two things that they don't know about Pastor Victor.
I would say one of the things watu wanaweza kuwa hawajui kunihusu, mimi si mtu mwenye napenda stage sana.
Ah. Ai. Pastor, unapenda stage na tunakuona hapo kila Sunday, kila Sunday.
Mimi si mtu mwenye kila saa, lakini mimi by the way si mtu ati napenda hiyo, sipendi light. Kuwa kwa rim light hivi.
Ah.
Sipendi. It is just mimi ni call ndio inafanya nikuwe pale.
Eh.
It's because I'm obeying the call of God. But in me ningeulizwa kama watu wangekuwa na, kama ningekuwa ati ni sauti yangu inahitajika niimbe na hata waeke makata inapo wasikie watu upande ile wasikie sauti, me I would be comfortable.
Eh.
Hata mi in fact it is one of the struggles nakuwa nayo kukua mbele ya watu.
Ai.
Mimi hata ukiniweka kule nyuma nitakaa vizuri sana. Mimi by the way sinaga hiyo ati struggle ati venye watu wanakaa huko nyuma unakuta mtu amezusha, kwa nini mlinitoa? Mimi hata ukiniweka wapi nitakaa tu. I'm very comfortable. In fact nikiwa si mtu mwenye napenda light sana. I think that was one of the things. Sasa.
Unanishangaza sana. Kwa sababu kuna mtu mwenye anasema mimi ningekuwa kwa nafasi ya Pastor Victor wangenitambua.
Na huyo, na utakuta mtu kama huyo ananyimwa hiyo nafasi kwa sababu akienda pale atasema ni nguvu zake.
Eh. Eh.
Atasema ni atadepend na strength yake. Lakini anaona kwa skill na Mungu atakaa hivyo.
Kwa naona ako skilled, ako na kila kitu. Eh.
In fact Mungu, na that's why hata ukisoma kwa Biblia watu wengi wenye Mungu alichagua hawakuwa wanataka. Enda mtu kama Jeremia alichaguliwa na Mungu akasema mimi bado ni mtoto sitaki. Angalia mtu kama Gideon anasema mimi kwetu hata mimi si njo. Yaani unaangalia mtu kama Musa alikuwa anasema atachagua ndugu yangu.
Sema mimi hata kuongea.
And that's why I don't know that is why God does that. Yule mtu mwenye unaona anataka kabisa mara mingi, lakini yule mtu mwenye ni kama ako shy nini ndio Mungu anachagua. So I think one of the things watu wajui sana ni hiyo. Unaweza ona kama ati juu inakuwa pale sana, ni ati ni kutaka sana, ni ile tu na you feel the call of God, and because you know that is what God created you to do, you do it faithfully.
Eh.
Yeah.
The second thing, ama tumalize na the first one.
The second thing inaweza kuwa ni I think wacha tuende na hiyo moja.
Okay. Aya, sasa kwa ministry Kuna pengine lessons, I know there are a lot of lessons you've learned. Kuna mambo mengine umelearn through experience, kuna mengine ambayo umelearn by observing other people ambao pengine they went before you. Kwa maisha yako ya ministry, ni lessons gani ambazo umelearn? Hii swali iko mara mbili. Lessons gani ambazo umelearn in ministry, alafu pia ni mambo gani ambayo pengine ulifanya ambayo siku ya leo unasema kama ningepata another chance ninge correct hapa na pale, I would not have wanted to go through this route, so nilifanya makosa hapa na hapa, na maybe there are people who are like, what are some of the loopholes I'm supposed to avoid kupitia kwa story yako? So ni mambo gani ambayo wewe uliona, ningepata another chance singefanya hivi, singefanya hivi?
Maybe I would say a common thing ambayo huwa tunapitia, especially kama wale ambao wako kwa hiyo department ya uimbaji. One of the things ni, you see, most waimbaji wengi wanapitia hii issue ya una crave for visibility. Craving for visibility, unataka kuonekana, kuonekana. Kila area unataka kuonekana, unakuta hata wakati ambapo uko ready unataka kuonekana. Kuna hiyo craving ya visibility ambayo inakuwa ndani ya waimbaji wengi. Ambayo mi I remember hata kuna wakati ambapo Mungu alinitrain, hata wakati ambapo kulikuwa kuna, kuna service, kuna ile service ambayo inakuwa imepewa attention sana, be like the main service, ama maybe mmeenda mkutano, unakuta the large events hizo zenye ziko na watu wengi na nini. Mungu alikuwa kwa, in fact kuna wakati ambapo nilikuwa ni mimi ni minister, Mungu ananiambia usi minister in such. Alikuwa ananiambia, ananiweka ni minister kwa zile services zenye unakuta hakuna watu, zile zenye watu wataki. Kuta zenye unakuta maybe kama ni waimbaji watakuja watano wawili. Mungu ananiambia imba kwa hiyo, toka kwa ile. Sasa nilikuwa nashinda, in fact wakati huo ndio nilikuwa bado niko mchanga sana kwa uimbaji, lakini nilikuwa nashindwa kwa nini Mungu ananizuia nisiende kuhudumu kwa ile. Ninasikia kabisa ni sifai unakuta kama kwa ile yenye iko na utukufu fulani, kila mtu anataka kuhudumu, kila mtu anataka. So Mungu ananiambia hapo, wewe toka hapo, enda, because you find like kama hiyo mkutano ingekuwa Sunday, sasa yenye itafuata Monday hakuna mwenye atakuja, kwa sababu sasa unajua Monday sasa utakuta haina focus mingi watu. Sasa Mungu ananiambia enda kwa hiyo yenye haina. So kuna venye Mungu alinitrain hiyo, nikafika pale penye I don't crave for visibility. I don't mean unawacha Mungu tu mwenyewe akupe hiyo visibility. Another thing is the issue of pride. Pride. The Bible says that pride comes before a fall. Na mtu wote ambaye ako humble, huyo ndio Mungu anapata nafasi ya kumuinua. So waimbaji wengi wanapata pride kwa sababu ya kuweza kupata compliments na nini, mambo kama hilo, venye unaimba nini, mambo kama yale. So that's something I learned. Na in fact unaweza dhania una pride, lakini pride inakuwa inajifichaga sana. Kama iko kitu inajifichana ndani ya Mungu sana ni pride. And I remember hata kuna mtumishi wa Mungu alini confront, ambaye nimewahi confront with the servant of God, akaniambia kwamba hata aliota nikiwa ninaongoza umati mkubwa, but I was very proud venye nilikuwa naongelesha watu, venye nilikuwa nafanya. Hata alikuja kuniambia, nikamwambia mimi nafanya nakuwa nimetulia, lakini sikujua kwamba Mungu anaona kenye iko ndani. Iko ndani. Na ilifika pale penye nilijikuta hata venye ninaongelesha watu na venye nafanya mambo, Mungu akaniambia that is pride. Sasa ndio nilianza sasa kuiconfront head on. Nikajua kwamba hii ukiona kitu kama hiyo lazima uombe moyo wako. Na moyo wako omba kwamba Mungu akusaidie, akupe moyo unyenyekevu, because Mungu anainua watu wanyenyekevu. And that is one of the things pia inatukuta sana sana kwa hiyo arena ya waimbaji. Another thing is the issue of jealousy and insecurity. Unakuta watu wengi sana wanakuwa very insecure, especially ukiona kuna mtu ambaye amekuja ameanza kuinuka na anakupita. Hiyo kwa waimbaji inawaletea shida kabisa. So lazima ukuwe mtu ukitumikia Mungu, lazima ujue kwamba kuna watu ambao watakuja wakupite tu. Unafaa kukuwa kwa in yourself, unafaa kujua kwamba kuna watu wanaweza kuja na imbe ya kushinde na umuallow Mungu afanye kenye anataka, uenda na pace yako. Don't be insecure about Kuna story ambayo iko kwa neno la Mungu ambapo Yesu alikutwa na mitume wake akaambiwa, no, it was not Yesu, John the Baptist akaambiwa kwamba Yesu ambaye ulimbatiza sasa ameanza kupata popularity kukushi na watu wote wanaenda wapi?
Yeah. Kwake.
Kwake. John the Baptist alisema aje? Lazima mimi nipungue, yeye afanye nini?
Okay.
So hiyo walikuwa wanataka kuwa na insecurity. Kuna hata in fact kuna wakati utasikia tu watu wanakuja na kwambia mtu fulani anainuka, shetani anataka kupanda insecurity ndani, lakini lazima ujue kwamba kila mtu ako na destiny yake. Kila mtu kuna vile Mungu anamshughulikia. Kama huyu Mungu anataka kumuinua, wacha ainuliwe na Mungu. Hata kama ni mdogo wako, wacha ainuliwe na Mungu penye anaenda, kwa sababu hakuna wakati ambapo utachukua space ya mwingine. Wewe hiyo inasaidia mtu ambaye unakuwa comfortable, Mungu akupeleke kwa pace yako, utakuwa comfortable kuweza kupenda wengine, hutasikia kinyongo, hautakuwa mtu wa vita. Because mtu ambaye anaona mtu akiinuka unaanza nini vita, unakanyangia wengine, utakuta utakuwa wewe mwenyewe unataka kukanyangia watu ndio utakuwa more frustrated. Because nilikuwa nimesema pale mbeleni, huwezi zuilia mtu. Mungu atainua mtu mwenye anataka kuinua kama anataka, hata kama hutaki. Ukiangalia mtu kama Saul, wakati ambapo alisikia Daudi akiimbiwa, Daudi ameua 10 ama elfu, Saul ameua maelfu, si hapo ndio wivu ilianza. So vitu kama hizo lazima udeal nazo kwa moyo wako kama unataka Mungu akutumie kwa njia kubwa na akunini. So mambo kama yale, kuna mambo ambayo unafaa ujue, usiwahi fika pale ambapo unaona uko sawa. Uko sawa. Ukiona Mungu ana point out kitu kwa moyo wako, especially ukiwa mwimbaji, deal na this thing. Ni kwa sababu kuna mahali anataka kupeleke ambapo usipodeal na hiyo kitu itakuja kukua hindrance kwako, itakuja kuzuia. Another thing pia waimbaji nimekuta imeweza sana ni issue ya kupenda pesa. Hapo ni area imetukamata pia. Because unajua kila mtu anataka ainuke afike pale penye ukiimba hivi pesa tumeanguka. And that's why unasikia, I'm sorry to say this, lakini that's why unasikia watu wengi wanasema wanataka kwenda ka gig fulani, nimeitwa, nimeambiliwa pesa fulani, nimeitwa event fulani, nimeambiliwa pesa fulani.
Yeah.
So utakuta mtu hata akienda hiyo huko, kwa hiyo haendi kuonesha Mungu, haendi kutumikia Mungu, ameenda kwa sababu aliambiliwa nini?
Kapesa.
Na in fact kuna wengine wanaleta fujo, hata akienda pale akose kupewa. Kama kuna mwingine nilisikia mpaka anataka kupita na keyboard ya watu.
Ay, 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 ay.
Ati mje na munipe kitu. Ama unasikia ameambiwa pesa fulani anasema zikuji.
Yeah, hiyo ni kidogo.
So unakuta uniambie mtu kama huyo ni nini inafanya katika moyo wake uko aje? Huyu mtu amefika pahali ambapo tamaa ya pesa sasa imefanya nini? Na Biblia inasema kwamba man is the root of all evil.
Lakini basi unajua mimi
So wakati ambapo umefika pahali penye sasa wewe unakimbizana na pesa, unakimbizana na pesa, umejiingiza kwa mtego. Unafaa kuwa unajua hata kama tunahitaji pesa, Biblia inasema kwamba free you are given, free give. So ikifika pahali penye Mungu amekutuma mahali, hata kama utapewa kitu, na unajua kabisa you should be comfortable hata kama utapewa kitu. Na hapo ndio Mungu anaangalia moyo wako na atakufikisha maeneo ambayo itakuwa inakuja tu kwa sababu umeshinda hilo kitu. Lakini ukienda mahali ati kwa sababu tia watu wapeagi mtu wa nini, utapitia kipindi kigumu sana. Naona ulikuwa na swali.
Unajua sasa, mtu sasa si anasema mimi sasa mmeniita nitatumia fare. Kwanza mwingine anasema mimi niko na Mercedes Benz, hii Mercedes Benz haikunywagi maji. Nataka fuel. Accommodation. Nakuja sijui na watu. Sasa huyu mtu hayuko justified kusema hivyo. So anapatiana reasons kabisa, anasema, ama mwingine atasema mimi najua nilienda event fulani, alafu ile pesa walinipatia hata haikuwa inatosha fare kurudi kwenye nimetoka, so mimi nikatengeneza rate card.
Ninaweza kwambia in fact unafaa kurudi nyuma kidogo mtu kama huyo.
Yeah.
Because the moment una pray about an event ama nini, who will give you the consent to go to that event?
God.
Si ni Mungu atakupea. Akikwambia enda na huko kwenye unaenda hawakupatii, utakuwa unaasi nani? Si Mungu alikupea consent enda. Kumaanisha tu ukienda mahala pale wao wakuwa na pesa ama wana, unafaa ujipange.
So thank you so much, Pastor Victor, kwa kushare all that you have shared. Naamini ya kwamba especially the worship ministers wamepata kulearn a thing or two. Na ningependa ni kupatie fursa ya kuweza kuomba na watazamaji, more especially the worship ministers, ambao they are believing God to rise. Kuna wengine ambao pengine they are struggling with things. Anajua kabisa ako na call ya Mungu, lakini kuna vitu ana feel zinamvuta nyuma. Kuna wengine wanang'ang'ana sana, they are serving God but they are financially hawako sawa, wengine health wise hawako, yani wanapitia tu vita vya aina tofauti tofauti. So ningependa nikupatie hiyo fursa, number one, kuomba na wale ambao wangependa kumpokea Yesu. Sasa unajua kuna wale ambao wamewatch, they have been inspired by your story and they would want to give their lives to Christ. Wengine walikuwa wameokoka wakarudi nyuma, pengine vita zilikuwa nyingi in their ministry, kasema hata kanisa ikae, hata wengine wakaacha kwenda church, and then they want to be restored because they have seen the light ya kwamba Mungu akiwa amekuita ni yeye anafaa kupigania. So they would want to be restored. So I want you to pray with them ambao wangependa kumrudia Yesu, and then sir, pray with the worship ministers ambao they are going through challenges, they are going through battles, that God will also help them to stay strong mpaka they get to a place of establishment.
Amen.
Yes.
So mtazamaji wangu, ningependa niseme kwamba mambo mengi ambayo unaweza kuwa unapitia, especially hata kama ni kwa huduma yako, una feel kana kwamba inaku overwhelm ama hii mambo ni mazito. Jua kwamba mambo mengine ambayo huwa tunapitia ndani yake ni Mungu tu anayasaidia tuweze aweze kutuandaa kupitia mambo yale. So never fear the process. Eza kwamba tu Mungu akupee hekima ya kuweza kuhandle some such issues, ujikute ukihandle mambo kama yale usiweze kuyahandle in a way haitamfurahisha Mungu, ama ujikute wewe mwenyewe ukijitoa katika process ya Mungu. So some of these things, just pray to God na ukuwe mvumilivu, ngojea Mungu. Hivyo ndio Mungu huwa saa ingine anafanya kazi, anawacha upitie mambo ambayo anakaa kana kwamba ni mazito, lakini kuna stamina za kiroho anakupatia, kuna vitu ambavyo anataka atengeneze ndani yako, ndiposa wakati ambapo atakuweka kule kwa rim light kule juu, hakuna kitu kitakuleta chini. Lakini wakati ambapo tunatoroka mambo haya, sijui watu wananisema, sijui nimepitiwa vikwazo fulani, sijui mambo fulani imehappen, unahepa katika process ya Mungu, utakuta na wewe hautafika pale ambapo Mungu anataka ufike. So me I would encourage you, hata kama ulikuwa umetoka praise and worship team kwa sababu ya mambo mengi nini, na unajua Mungu alikuwa amekuweka mahali pale, wewe rudi, rudi tumikia Mungu, ngojea Mungu mahala pale. Omba Mungu akupee wisdom ya kuweza kudeal na wale watu ambao wanakupitishia vita vile, hadi uweze kuona kile ambacho Mungu atafanya katika maisha yako. Na mimi najua kwamba wakati ambapo Mungu atakuinua kule juu, atakufikisha kule juu, utakuwa unaangalia hiyo process, hata unashukuru Mungu kwamba alikupitishia pale ili akuweze kukuestablish na kufikisha pale ambapo umeweza kufika na kwa utukufu wa Bwana. So unaweza kuwa pia mahala pale maybe uli backslide, uliweza kuona Mungu si mwaminifu, na sasa unasikia unataka kumrejea Mungu, ama uko pale maybe haujaokoka. Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, lakini Yesu ninakupenda. Nataka uweze kubadilisha maisha yangu, na kwa hivyo ninakupokea siku ya leo. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupokea kwa imani. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Nitakufuata siku zote za maisha yangu. Ee Roho Mtakatifu, nisaidie. Wacha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye ameokoka siku ya leo. Naomba kwamba Bwana utamusaidia akaweze kuishi katika maisha ya wokovu, atasimama imara na ataweza kudhihirisha utukufu wako Bwana katika maisha yake na katika kizazi hiki kwa utukufu wa jina lako. Na pia ninaombea watazamaji wangu wale ambao wamesikia Bwana kipindi hiki, Bwana kwamba utaenda kuwahudumia, utaweza Bwana kutusaidia tukawe watu ambao tunaweza tukakungoja hadi utufanye kile ambacho unataka kutufanya kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao walikuwa wamevunjika moyo, wahuishe mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Wale vichwa vyao vilikuwa vimeinamishwa, inua vichwa vyao sasa. Wape kila kitu ambacho wanahitaji ili waweze kushinda vita hivi na wakafanyike kile ambacho umekusudia ufanyike kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao wanaweza kuwa wanapitia magonjwa, tunatangaza uponyaji juu ya maisha yao, wapone katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ, tunatuma nguvu za uponyaji juu ya maisha yao, waweze kufunguliwa, Mungu aweze kuweka miguu yao mahali ambapo pameenea, mahali ambapo Bwana aweza akasimama imara na kusimamia makusudio yako. Asante Mungu wetu kwa sababu umetenda, na tunapokea Bwana ushuhuda wa mambo mengi ambayo umetenda kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. God bless you so much. Amen.
Amen. Naamini ya kwamba maisha yako hayatabaki sawa tena.
So tunashukuru sana kwamba uliweza kupata nafasi ya kuweza kutazama kipindi hiki jioni ya leo. May the Lord bless you and may that which you have received not be taken away from you in Jesus' mighty name. Nashukuru sana. That is all the time we had today. And as you say, we are not out of testimonies, we are just out of time. A big God bless you to Ashley's Events hapa Nakuru. They are just adjacent to Nakuru Showgrounds. This is where we have shot this episode from. Now, this is a very nice place. You can, when you find time, please, you can come here with your family. They have good food, they have good nyama choma, they have a field, they can support your event. Ukiwa unataka tents, they can do that for you. Hata hapa hapa kuna grounds ambazo wako nazo ambazo unaweza kufanyia your reception. Kama unafanya harusi, unaweza fanyia reception hapa. Kama unafanya your birthday party, they do outside catering and many more. So you can visit this place just to have fun, and also to maybe you have inquiries, you can make them when you visit this place. Anytime you're in around Nakuru, feel free to visit Ashley's Event.